Leo ni Dominika ya Familia Takatifu. Niko mbele ya kanisa kuu la Mtakatifu Anthony Padua Chumbageni, Jimbo Katoliki la Tanga, ambapo Mhashamu Askofu Thomas Kiangio amezindua mwaka wa Jubilei 2025 maujaji katika matumaini, ambapo ni mwanzo mpya wa Kristo kuendelea kujichotea neema na baraka katika matumaini.
Mwaka huu tunaozindua leo wa Jubilei unaenda sambamba na kupokea rehema kamili za makundi mbalimbali ya Wakristo kama yalivyopangwa kutoka Roma na ile dikasterio ya maadhimisho matakatifu ya nidhamu ya sakramenti. Hizi rehema zinapatikana kwa kufanya mazoezi ya kiroho kama vile kufunga na kufanya maungamo. Ndio maana kila jimbo linachagua kuwa na waungamishi kwenye vituo vya hija vilivyopo jimboni mwake. Kushiriki Ekaristi Takatifu, chimbuko la uhai na uzima wetu, chakula cha roho na mwili. Kufanya jubilei ya miaka 2025. Uzinduzi huu uwe ni akiba na ni chimbuko la imani yetu sisi sote tunaoitwa Wakristo, wafuasi wa Yesu.
Nao baadhi ya viongozi na Wakristo wa Jimbo Katoliki la Tanga wanaeleza imani yao ya kushiriki Jubilei kuu ya 2025 yenye kauli mbiu ya maujaji katika matumaini.
Mimi naitwa Mary Singano, mwenyekiti wa jimbo halmashauri ya walei. Wito wangu kwa walei wote ni kwamba mwaka huu ni mwaka maalum sana, toba, mwaka wa rehema, mwaka wa matumaini. Hivyo tutumie vizuri mwaka huu kujitakasa, kujiweka vizuri, kuyaacha yale ambayo tumeyazoea kuyafanya kama mazoea.
Matumaini yetu ni kuendelea kukaa pamoja, kufanya tafakari ya kina kwa kipindi cha mwaka huu, kusali pamoja, kumrudia Mwenyezi Mungu kwa hija.
Sasa tunaingia jubilei ya mwaka mpya 2025, mwaka wa kanisa. Kwa hiyo kama waumini ni kufata maelekezo.
Uzinduzi wa mwaka wa Jubilei ndani ya Jimbo Katoliki la Tanga ni chachu kwa waumini kuendelea kuchota neema na baraka katika mwaka huu. Nikiripoti kutoka hapa Jimbo Katoliki la Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.